Kwa majina naitwa Kennedy Osando Samani. Mimi ni Sub County Police Commander Wajir East Sub County katika Wajir County. Ningependa kusema kwamba jana kulikuwa na kutoelewana katika County Assembly ya Wajir na kukatokea furugu. Hapo awali katika mwendo wa asubuhi kulitokea pia fracas hiyo ambayo ilimwezesha spika wa bunge ya county kususpend ama kumzuia mheshimiwa mmoja kwa jina Honorable Hussein Mohamed ambao ni nominated MC kutoingia ama kutoonekana katika bunge ya kaunti ya Wajir. Sasa kikao ilipoanza katika mnamo mwendo wa saa 8:30 kukatokea na furugu, na kawaida kukitokea furugu tulikimbia pale. Tulipoenda pale tukawaambia waachane na furugu, na kwa vile ile furugu ilikuwa inaendelea, lakini furugu ikiendelea ilikuwa ndani ya bunge, haikuwa nje ya bunge. Kwa hivyo baada ya muda kidogo, Mheshimiwa Spika wa bunge ya kaunti ya Wajir akatoka ndani na akatuambia ameahirisha kikao mpaka leo saa 8:30. Aliposema ameahirisha kikao, sisi tukatoka pale na tukahakikisha watu wote wameenda kwa amani. So baadaye tukiwa katika kituo cha polisi, watu watatu walikuja wakipiga ripoti ya kupigwa. Wa kwanza kupiga ripoti ya kupigwa ni Mheshimiwa Hussein Mohamed ambao ni nominated MCA. Aliripoti kwamba alipigwa na watu ambao anawajua. Ripoti yake iliandikwa kwa OB na inaendelea kuchunguzwa. Baada ya muda kidogo, mwingine anaitwa Mohamed Hilo ambao ni mfanyakazi ya Wajir County Assembly, pia alikuja akapiga ripoti katika kituo cha polisi ya Wajir akisema ya kwamba aliweza kupigwa na nominated MCA Hussein Yare. Ripoti yake iliandikwa na inachunguzwa. Baadaye kidogo, mtu mmoja mwingine anaitwa Idri Gedi ambao pia ni mfanyakazi wa County Assembly ya Wajir alikuja pia akapiga ripoti katika kituo cha polisi za Wajir akisema ya kwamba aliweza kupigwa na watu ambao amewajua na akapeana majina yao kama Mheshimiwa Ali Nur Isaac, Mheshimiwa Ruru Senei na Mheshimiwa Hussein Yane. Ripoti yake pia iliandikwa katika kitabu katika OB, na hizo maripoti zote zinachunguzwa na yule atapatikana amefanya makosa atachukuliwa hatua.
Okay. Mheshimiwa, kama utatuambia how many MCAs ambayo wameandika report kwamba wameumizwa jana?
So far yule ameandika report ni MCA mmoja
One MCA.
ambayo ni nominated MCA kwa majina ni Mohamed Honorable Hussein Mohamed.
Staffs ni wangapi?
Staffs ni wawili ambao ni Mohamed Hilo na Idli Gedi.
Two staffs. Mohamed Hiro.
Na Idli Gedi.
Wote ni wafanyakazi wa County Assembly ya Wajir.
Okay. So hawa wamesema ni these two staffs wametaja two MCAs ambaye wamesema wamemuumiza.
Kulingana na hao, kulingana na vile wameandika, Mohamed Hiro amesema, nimesema Mohamed Hiro amesema alipiwa na nominated MCA anaitwa Hussein Yale. Hiyo ni kulingana na yeye, lakini subject to investigation. Yep. Idli Gedi amesema, ambao ni mfanyakazi wa Wajir County Assembly, amesema alipiwa na watu watatu, Honorable Harry Nur Isaac, Honorable Ruru Sanei na Honorable Hussein Yale.
Ali Nur Isaac. Sawa. Sawa, wacha tutawapata kutoka kamera. So pia journalist jana wamekataziwa access kuingia kwa building, sijui sasa kama ni police officers ama ni county staff.
Sina habari yoyote kwamba journalist walikatazwa access. Mimi mwenyewe nilikuwa pale, sikuona journalist yoyote akiniuliza, akiniambia amekatazwa access.
Oh.
I was personally there. No journalist approached me. Yep.
Okay. So this afternoon, how are you prepared to make sure officials?
Kikao kulingana na speaker iliahirishwa mpaka leo saa 8:30. Tungependa kusenda word of warning kwamba hatutaki furugu. Hatutaki furugu kabisa. Na kama furugu sisi kama security agencies tutachukua doria pale. Na tungependa kusenda word of warning kwamba tungependa kuwe na amani. Tungependa business yao iwe transacted kwa njia mzuri. Kwa hivyo hatutaki furugu. Kwa hivyo sisi kama security officers we are prepared. We shall be there kuzuia furugu yoyote kufanyika leo. Yeah.
Are you anticipating kwamba similar events inaweza tendeka leo?
Hatutarajii kwamba kutakuwa na furugu, lakini tunasema hatutaki furugu.
From your intelligence. Oh, sawa. Sasa.
Unajua huwezi sema kutakuwa na furugu. Sisi tunaamini ya kwamba vile iliahirisha jana, pengine leo watafanya vikao vyao kwa amani.
Sawa.
Na ndio sasa tunawaambia kama security agencies kwamba hatutaki furugu yoyote. Tunataka amani na utulivu wanapofanya kazi zao.
Thank you.
Na yule mwenye anapanga kufanya furugu tutakuwa na yeye.